Bangi ya thamani ya shilingi nusu milioni imeng'olewa shambani kwa mwanamume mlemavu kijijini Gitambaya huko Ruiru katika kaunti ya Kiambu. John Bugu alikamatwa pamoja na wateja wake sita waliokuwa nyumbani mwake wakinunua bangi. Alipatikana na magunia matatu ya bangi na vifaa vya kusokotea bangi, na polisi walipofanya uchunguzi zaidi wakapata mimea ya bangi shambani.
Ukimwaga hapa sasa ina.
Mwili wa mwanamume mmoja wa umri wa miaka 26 umepatikana katika bwawa la Toiwon huko Baringo Kaskazini. Wanakijiji wamedai marehemu alikuwa akiugua ukimwi na huenda alijiua kwa kutamauka kimaisha. Inadaiwa alitoweka siku ya Jumatatu. Wazazi wameshauriwa kuwapa nasaha watu wao walio na matatizo ili kuepusha visa kama hivyo. Watu wanane wamejiua katika bwawa hilo katika miaka 3 iliyopita. Wakazi wa kijiji cha Chepkarai Mlima Elgon wamepigwa na butwaa baada ya familia moja kupata mtoto wa 9 akiwa na maumbile ya kutatanisha. Mtoto wa Jotham Ndiwa na Phyllis Ndiwa alizaliwa siku 3 zilizopita akiwa hunta bila viganja na mguu mmoja ukiwa na vidole 6. Aidha, mtoto huyo hawezi kwenda haja na mdomo wake hauwezi kunyonya. Wakazi wa sehemu hiyo wanadai huenda kasoro hizo zimetokana na utumiaji wa dawa za kupanga uzazi. Tatizo kubwa ni kwamba familia hiyo haina pesa za kutafuta usaidizi wa kitaalamu. Na mkuu wa tarafa South B kaunti ya Nairobi ametoa amri ya watu wanaoishi katika ardhi iliyonyakuliwa na kusababisha maji ya mto Ngong kuelekezwa katika ukuta wa shule moja wahame mara moja. Alitoa amri hiyo alipoongoza zaidi ya vijana 300 wanaofanya kazi za mradi wa huduma ya vijana kwa taifa NYS, maafisa wa polisi na machifu kufungua njia ya maji ili yachukue mkondo wa awali wa mto Ngong. Shughuli hiyo ilifanyika katika mtaa wa mabanda wa Mukuru, Kisii katika kaunti ya Nairobi. Mwenyekiti wa mtaa Charles Nyamwenga anayelengwa kwa kuuzia wenye nyumba ardhi hiyo alikubali kwamba nyumba hizo zibomolewe. Lolani Kalu, NTV.